Ayubu akavumilia yote. Baba, ni asante, wewe ni mtakatifu Baba. Nenda fariji watoto Baba, kukutegemea ndio njia ya safari yetu Baba, tunajua kila siku tutaenda huko. Wewe ndio mwamba ushika.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Budamanu riswa. Riswa. Sundi bole yakabeza mbakuza. Karunu ashirwa hai. Bandi bekuka, bandi nyuma. Wambakana muri Yesu. Riswa. Riswa. Bunga muri Yesu. Riswa. Riswa. Yehova Nyasaye. Gabega kirigali. Wamara kumuranga umusakuru. Yakumara kuza imbere wowo. Kumutuliza ababambicha sosere. Kumushira muri tembeli, kumushira hango hehe. Hayaza bikwa imihiga n'imihiga. Urugendo rero rugasizwe. Babe hana bakumbele. Robo ziza kwimba muyimbere muyibe. Igari bose bashomera bashomere muyibe. Kindu kiramanu kitabitaho tawe. Yakasa urugendo obe Nyasaye. Ganda teba, mwene wateba. Yengine kutambura nisiko na mwana Nyasaye. Amen. Tupate wimbo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Makwembele yengira. Ripoti ni tuli mu ofisi. Meeting ibeho. Ukusoma ling'oda la kutuongoza kwa mzee wetu Lisudza. Basi, andiko linasema, Yusufu akawapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawajilia nyinyi, nanyi mtanipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana bariki maandiko.
Amen.
Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewapisha wana wa Israeli akisema, mimi hana budi kuwajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Karunu ndikube hano, kwena kubugule bigomba bya bwaha bya mwalimu. Ujire yengo wayamene. Na bana ba Israeli, Yusufu alikufa na akaapisha wana wa Israeli, wakati nitakufa, mkuje mchukue mifupa yangu, mujipeleke zika baba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio andiko linasema, sio mimi nasema. Andiko limetaja hapa. Walibeba mifupa yake, wakaipeleka nyumbani. Yehova Mungu Baba, obe Kristo, wakaza hano Mwami, kubugula bigomba bya mwalimu. Umuhira yengo habata baba webe. Kuli bata Yusufu mbili we baba yeye. Nabuza ibe Mwami wemele rugendo. Kola ndio Yehova Nyasaye rugendo rwa mwalimu rube rulayi. Budamanu butaba mutawe.
Tawe.
Kibiri kitaba mutawe.
Tawe.
Gasa bana bebe, gasa ihili, gasa libugana, gasa na batende. Mwita Yesu wa Nazareti.
Amen.
Twende. Takuma.
Ulahendera kuyengo. Kutangilia nyumbani. Bakubia muhuri mwana.
Saidieni, saidieni. Leta. Wakonye.
JB Studios.
Madiko gange mwiloba gaeli, mihiga ja walagamaliye, munanje kuza yaho mwigulu, handimenya mihiga josiza. Madiko gange mwiloba gaeli, mihiga ja walagamaliye, munanje kuza yaho mwigulu, handimenya mihiga josiza. Ndaza. Inze ndaza. Haleluya. Inze ndaza. Irananga. Italilyo. Ubichi ba mwabo bange ihale, harara na bakwamanyana nabo, abiko bange bahelisiywi, n'abalina bange banzibiriye. Ubichi ba mwabo bange ihale, harara na bakwamanyana nabo, abiko bange bahelisiywi, n'abalina bange banzibiriye. Inze ndaza. Ndaza, oh. Mwami wange. Inze ndaza. Irananga. Hango. Beyo mundu weiri yindi, beyo mugeni kuba inyumba yange, n'umwoyo gwange goheliswi, hango hange siyaramanya. Beyo mundu weiri yindi, beyo mugeni kuba inyumba yange, umwoyo gwange goheliswi, hango hange siyaramanya. Inze ndaza. Irananga Yesu. Hango. Inze ndaza. Irananga. Mwigulu italia Gange onzogize amashoro gange kalisi ngende nisiri omubiri zegomanga koduka hango manya obeye n'amadanyi gange onzogize amashoro gange kalisi ngende nisiri omubiri zegomanga koduka hango. Inzindasa mwami wange italiyo inzindasa irananga inze ndaza wobo italiyo. Yabo abalaiswa bonyine, yabo abatakaswa bonyine, yabo balonda mangana keke, yabo abiganira bonyine, yabo abarobolwa bonyine, yabo abaonibwa bonyine. Beli kunyiko genda kunzira, oh kunyiko genda kunzira, oh kwinjire mwikulu, washere kwinjire mwikulu, baraka kwinjire mwikulu, bamwabo kwinjire mwikulu, Bakristo kwinjire mwikulu, oh kwinjire mwikulu, use kwinjire mwikulu,
Yesu
kwinjire mwikulu.
Yesu omwami orogendo Yesu wange mwami
JB Studios.
Yesu
Mwami
oh haleluya
rugendo
Yesu
Mwami
amagerizo mingigizo yemo yenzera
Mwami
wikisundi kingikizo yemo rogendo
Mwami
Yesu nzimirira Yesu orogendo Yesu wange zimirira
Zimirira,
Yesu wange
Mwami
orogendo rwange
rugendo
Yesu wange
Mwami
Yehova abeye mwayi wange sinyara kudaka dabe anzimirira hose kaliho amazi garengeye kali nimbita mu kibanda chiriri kirikuza sindatyamba Yehova Nyasaye abe halaninzi babiguru bingi biso ndimo yenzera
Mwami
ali basigu bange basengeye moyenzera
Mwami
Yesu nzimirira
Zimirira, zimirira, Mwami
orogendo
rugendo
Yesu wange
Mwami
Yesu nzimirira
Zimirira, zimirira,
Bita mu mazi amanyingi.
Mwami aranzimirira.
Sindatya likuza abeye nayize.
Mwami aranzimirira.
Yesu nzimirira.
Zimirira, zimirira.
Mwami wange.
Mwami aranzimirira.
Orugendo.
Rugendo rugera rugasiza.
Mwami wange.
Mwami aranzimirira.
Yesu nzimirira.
Zimirira, zimirira.
Mwami wange.
Mwami aranzimirira.
Orugendo lwange.
Rugendo rugera rugasiza.
Mwami wange.
Mwami aranzimirira.
Kali nembeta mu kibanda kiri kirikuza, Yehova Nyasaye abe hala ninze, aragenda hala ninze, Mwami aranzimirira. Nalimenya lyange libeye ilidinyu.
Mwami aranzimirira.
Mubudedekere bubeye mwoyo gwange.
Mwami aranzimirira.
Yesu nzimirira.
Zimirira, zimirira.
Mwai wange.
Mwami aranzimirira.
Orugendo.
Rugendo rugera rugasiza.
Yesu wange.
Mwami aranzimirira.
Inzi nzimirira.
Zimirira, zimirira.
Mwai wange.
Mwami aranzimirira.
Nzimirira orugendo.
Rugendo rugera rugasiza.
Yesu wange.
Mwami aranzimirira.
Ndikusange halala n'Omwami.
Nikusange halala naye, arakuha umwoyo musha. Nikusange halala naye.
Ambi kusange halala n'Omwami.
Nikusange halala naye, arakuha umwoyo musha.
Yesu. Baba. Ambi
Nikusange halala naye.
Ambi kusange halala n'Omwami.
Nikusange halala naye, arakuha umwoyo musha.
Yesu. Moyo. Ambi
Nikusange halala naye.
Ngendi kusange halala n'Omwami.
Nikusange halala naye, arakuha umwoyo musha.
Yesu. Baba. Ngendi
Nikusange halala naye.
Ngendi kusange halala n'Omwami.
Nikusange halala naye, arakuha umwoyo musha.
Ambi Yesu ngendi kusange
Nikusange halala naye.
Ngendi kusange halala na Kristo.
Nikusange halala naye, arakuha umwoyo musha.
Ambi arakuwa. Ngendi kusange halala.
Nikusange halala naye.
Pata kamstari. Andiko linasema, sikiza Bwana. Linasema, kwa maana kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana bariki maandiko. Amen. Yehova Nyasaye Mungu Baba, mwalimu yakingira mutembeli lilye. Yesu mwana wa Mungu, utuongoze ibada hii. Yehova Nyasaye, wewe kumoloma, mang'ana gamoloma gatuli kuibe.
Yes.
Na budamanu muwodonyi. Budamanu siene. Budamanu dubaka. Budamanu muwihe. Kagasize libugana. Kagasize ba ihili yeneye. Kagasize bana bebe. Mulita Yesu wa Nazareti.
Amen. Alijitokeza wakati alipojiunga na ADC, ile kazi amefanya kwa ADC ni kazi kama ya kiongozi aliyokuwa akinena, akitenda kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama director, kueni haraka. Leteni haraka. Wacha tuunganishe. Tusimame tu namna hiyo kiheshima, ili wakati ambapo wamama wanakuja waweze kujua hii mambo ambayo mwalimu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kibara cha Yesu. Kiyale abandu balayi bamenyanga. Alimba tsinyimbo tsiokuyanzitsa omwoyo, nokhwitsominyanga Mwami Yesu. Mushibala isho Yesu abetsanga mbasu kwabo. Omundu womwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuwa itaji ye.
Inameni kwa ajili ya heshima wale ambao wanaweka taji.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu wangu, mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Yehova Mungu Baba, bakabika Lisudza itaji. Baba wetu, lugando lugasize. Igase lyaliki ligasizwe. Bana be bagase. Iganisa ligase.
Yes.
Nihili ligase.
Yes.
Mwita Yesu wa Nazareti.
Amen. Taji amewekwa tayari, taji. Taji imewekwa tayari, taji. Taji ya Yesu amewekwa tayari, taji.
Asifiwe. Leta andiko.
Asante. Madhabahu yetu matakatifu wakiwemo Chief Vicar, Mama Regions, Mama Assemblies, wachungaji wenzangu, naona shemasi pamoja na idara ya vijana. Nawasalimu. Yesu asifiwe. Amen. Obeza kubwali gengora Yesu yisominye. Amen. Babwali ni Nyasaye. Yesu yisominye. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Nzisi mananki mananuke muno babore ndeta mang'oda da. Abuza gabe ku Nyasaye gari gang'odwa. Kuyanza ubugiliza unzunge mukono ndeta mang'oda. Yesu yisominye. Amen. Nashukuru madhabahu kwa ajili ya ulinzi hapa Vigina, lakini mchungaji kati ya wachungaji wa African Divine Church kwa saa hii ninahudumu kule Masese Region. Nimekuanga Nandi kwa wale wanaojua, lakini ni hivi tu majuzi nimemaliza mwezi mmoja pale Masese Region. Kwa hivyo kama unatoka kule Masese tunaweza kupatana nawe kule. Kalindi kwa Maliga chifu unajua vizuri mwinjilisti mwalinzira naye batulizanji karunu, lakini kwa sababu ya heshima ya baba wetu naona hapana nzize muno mboleza baba mwoji galaha ogende burayi chigira olwandakazi ya Bible College. Nakumbuka jambo moja, alikuwa anapenda kukaa pale. Alizungumza nami akaniambia, kijana, ninafurahishwa sana vijana mkienda kuhubiri Injili. Yesu asifiwe. Amen. Si rahisi na si wote wazee ambao wanaweza kukupa moyo katika safari ya huduma. Alikuwa anapenda kukaa mahali pale. Kwa hivyo alinipea wosia na pia akanisaidia kwa fedha. Yesu asifiwe. Amen. So niliona tu nije hata kama sina kitu cha kutoa, lakini nitoe tu moyo kwa ajili ya heshima na ule upendo alionionyesha. Sasa mimi nataka niombe kanisa lake libarikiwe. Yesu asifiwe. Amen. Yote mtakayoviguza vikainuliwe. Naleta andiko. Kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yake Mwenyezi Mungu ni matakatifu, yatabaki kuwa matakatifu hata milele. Kataa ukubali, yamehakikishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa siku moja anatembea, kuna siku nyingine atatoweka. Yaani sisi tuko katika safari. Kaa ukijua tunamuomboleza leo baba wetu mpendwa Lisudza, kesho hatujui ni ya nani, maana wote tuko katika safari. Yesu asifiwe. Sasa mahali ambapo nimesoma maandiko inanikumbusha mimi na wewe ya kwamba katika safari hii tuishi tukijua ya kwamba siku moja tutaondoka. Wakati tutaondoka tutaenda mikononi mwa Bwana. Bwana anatungojea, maana sisi ni matunda na tuko katika shamba lake. Yesu asifiwe. Sema haleluya. Ukiwa katika nyumba ya Bwana Mkristo, kaa ukijua matendo yako yanakungojea mbele za Bwana. Tena ukijua siku moja itafika wewe utaondoka. Osina kukuze maneno obola ndi mundu ukeherana yegosa, lakini kaa katika nyumba ya Bwana ukijua sisi tuko katika safari. Yesu aisome. Amen. Maandiko imesema vizuri, kama tukiishi au tukifa, sisi wote tu mali ya Bwana. Sisi ni mali ya Bwana. Lakini kinachojalisha ni kwamba wakati wewe ni mali ya Bwana, unatenda kazi aje katika nyumba ya Bwana. Sasa hapo ndo tofauti inapatikana. Ushuhuda unataka utoke, watu tutasikiza vile baba yetu mpendwa alivyokuwa anatenda kazi. Hata tayari mmekwisha kuona. Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe wakati unapoishi, siku yako ikifika kama siku ya leo, watu watasema nini juu yako? Watu watatoa ushuhuda gani juu yako? Ulikuwa Mkristo wa aina gani? Ulikuwa Mkristo wa kumpendeza Mungu? Ulikuwa Mkristo wa kueneza injili ya Bwana?
Ama ulikuwa Mkristo wa dunia hii. Yesu asifiwe. Maana kuna mili ya dunia na kuna mili ya mbinguni. Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba wapendwa, vile maandiko imesema, tukiishi au tukifa, sisi wote tunarudi nyumbani. Yesu asifiwe. Jamii, naomba muomboleze mkijua hili maandiko inatuweka mkazo tu. Ndio ni huzuni, lakini safari ya baba iliwadia na kwa mikononi salama. Amerudi nyumbani, amerudi kwa baba, baba ambaye anajua kulinda, baba ambaye anajua kulea, baba ambaye hana madharau, baba ambaye hana masengenyo, baba ambaye hana magonjwa, baba ambaye hana huzuni, hana kilio. Huko ndiko sisi wote tutakaporudi. Praise God. Kwa hivyo mnapoomboleza, tuomboleze tukijua baba ako mikononi salama, ako mikononi mwa Mungu. Unaona ibada yake imefunguka, wamama wanacheza cheza, wangetamani kuona tu akiwa hai, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu sisi tunamwachilia aende apumzike mikononi mwa Mungu salama, akingoja siku ya parapanda. Kama alitenda mema, hukumu ni Mungu atatoa. Kama alitenda mabaya, Mungu ndiye anayejua. Yesu asifiwe. Natamani kuona kanisa ambalo, ama kushuhudia kanisa ambalo linamtegemea Mungu. Leo hii Mungu ameandaa misa hii ama ibada hii kwa sababu mimi na wewe tujifunze kitu. Wakati ushuhuda unapoenda kusimama, njoo kama Mkristo, wanapokupatia nafasi, nyenyekea mbele za madhabahu ili ya kwamba kazi ya Mungu iweze kutendeka kwa njia ambayo inastahili, ya kwamba siku moja utakapoondoka, matendo yako yakikuandama, utaenda kurithi ufalme wa milele. Utaenda kurithi ufalme wa milele. Utaenda kurithi makao ya milele. Leo hii tunaweza tuomboleza tuone baba ametuacha, lakini tukitenda vyema, maandiko yanatuhimiza ya kwamba zizi ni moja kule juu na mchungaji atakuwa mmoja. Inamaanisha ya kwamba zizi ikiwa ni moja, mchungaji akiwa mmoja, inatupea matumaini ya kwamba siku moja tutaonana. Yesu asifiwe. Kama tukitenda vyema, zizi ikiwa ni moja, tutapatikana kwa zizi moja, mchungaji atakuwa moja, hakutakuwa na makanisa, hakutakuwa na msalaba Israeli, hakutakuwa na divai, hakutakuwa na Friends, hakutakuwa na jeshi la wokovu. Kanisa litakuwa ni moja, maana mchungaji atakuwa ni mmoja. Tutarudi kuishi kwake, yeye ndiye atakaye kuwa pamoja nasi. Yesu asifiwe. Baada imeanzia hapa, naporudisha ibada mikononi mwa madhabahu, tuwe Wakristo wa kunyenyekea, tuwe Wakristo wa mwenzetu anapoondoka, safari yake anapowadia, tujifunze kumsindikisha safari yake kwa amani. Najua katika matanga unaweza kuja na kila wakati madhabahu wahubiri wao wanasema kuna mambo mangapi? Unaweza kuja kwa matanga.
Kazi ya Yesu moyoni yatendeka, kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka.
Alipikulume kumwali wimbiku. Roho ameshuka.
Roho ameshuka, Roho wa Yesu moyoni ameshuka, Roho ameshuka, Roho ameshuka, Roho wa Yesu moyoni ameshuka.
Kweli ameshuka. Kandi lwimbo lwimbi. Moto umewaka leo.
Moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hiyo wimbo waliimba wakati ambapo nilipokuwa nikiingilia hapa. Siku ya kwanza kabisa kama nimekuja nikiwa mgeni, nimepewa transfer yangu ya kwanza kuingia mahali hapa. Nikaketi pale nyuma pole pole. Aliposimama, aliposimamishwa, akasimama na wimbo moto imewaka leo. Ilinifunza maneno mawili matatu, kwa sababu alikuwa ananiambia kwamba fungua akili yako na macho yako uweze kuyatazama yale ambayo yako mbele. Nikugana haleluya. Oni musaza mulinyi. Oni musaza abe hagati mu basaza.
Kabande belanga otusaza. Ibugana haleluya. Haleluya. Uyu ni musaza abe hagati mu basaza. Musaza kuni ya huyo. Lwambola bibwazi hapo. Tufunge mambo yetu sasa. Tujue kwamba kuanzia leo, kesho, tuko kwa kazi ya huyu mzee. Mpaka tuhakikishe mzee ameenda kwa njia ambayo inatakikana. Tubugane haleluya. Haleluya. Mwami Yesu izomi. Amen. Niimba hiyo wimbo kwa ajili ya huyu mzee. Ako sawa sawa. Nataka niende namna hivi. Kwa sababu
Washiriki wote na wale ambao wamekuja kuomboleza nasi, hamjambo wote? Hamjambo. Hamjambo tena? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio ukoo wa mzee wetu Stephen Lisudza, na ningependa wataje tu majina, na singependa mtu aongee kuhusu ugonjwa wake leo, kwa sababu hiyo itakuwa ni kipindi kingine tena. Yeah. Kwa hivyo nitaanza na ule mdogo.
Na wasazi bosi, teza mwite mulembe wosi. Mulembe. Jambo tena. Jambo. Jambo ya Yesu. Jambo. Jambo ya mzee Lisudza. Jambo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ameta bananga Gaylord Amboga Lisudza. Mimi ndio kijana ya mzee wa mwisho. Mimi ndio nilifunga. Nashukuru Mungu kwa ile muda ambayo alitupatia mzee, tukakaa naye kwa hii dunia. Na pia tunashukuru Mungu ambaye amemchukua kwa siku ya leo na amemweka mahali pake pema peponi. Wale ambao tumebaki, tunashukuru Mungu. Tunaomba Mungu, tunaomba pia mzidi kutuombea. Mengi tutaongea siku ingine. Kwa leo nawashukuru wote ambao mmefika, nimesema asante.
Anayefuata ni
Jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nashukuru Mungu ambaye alipanga siku ya leo iwe jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni furaha yangu ya kwamba baba yetu amekufa akiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama angekuwa amekufa Kama anapiga tu pale mkebe akiendelea, ndio tulikuwa na wasiwasi kutoelewa ataenda pande gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii tumeelewa ya kwamba amepata ile njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Na huzuni ya kwamba alituacha tu ghafla. Unajua haiulizi. Shtukia tu huko, siku inafika baba anatuacha. Kwa hivyo mtatuombea. Majina ni Emily Liosi, mbarikiwe.
Isaac.
Ubwali na biko bosi nilivugana lyosi lya muziko kuongwa mkono. Mcheza mulita Yesu. Jambo. Mirembe kandi. Sandiza sana. Uli muzindi ndayanza sana. Na kola zegira mingi kola yoga Jumamosi no mkatano mugamba. Makuzi mingi kono dali. Wita bananga Isaac Kashema. Na Sara mbarikiwe.
Ubwali mtakatifu bwa UBC, basanji bosi na biko, mcheliza bosi mulita lya Yesu, mlembe bosi. Mlembe kandi. Mlembe ja baba. Mlembe ja mwalimu. Mlembe ja mureri. Mlembe ja mama. Baba yali kuli mama kumiga minyingi. Yali mulayi, sandiza baba yandera bulayi, yakurera bosi bulayi nikuduka kuli kuvedi. Kumwinanyira asante, makwinanyira Nyasaye luyali. Sababu basakuru banyingi bakira babo bakuzi, babura kuleta wundi dawe. Wengi bareta mabareka abana, lakini yakurinda kabisa muhezaza mawa. Nyasaye ambike halayi hene. Asante ku kanisa, kugumiriza mkono, kuburi kuva nenda moyo dawe, kuburi kufenzekela dawe, mkovohele. Nyasaye amulinde. Kumita, baba manangaza Mukogoti, kumanangaza Mukogoti ureisha. Iso, Nyasaye amulinde.
Yule anafuata ni huyu, mamake ndiye alifuata yule.
Haya, kanisa, marafiki, waombolezaji na kila mtu ambaye amekuja hapa kutufariji hapa, mjambo? Hatujambo. Mjambo tena. Hatujambo. Mungu ni mwema. Kila wakati. Kila wakati. Mungu ni mwema. Mimi nitaomboleza mzee kwa wimbo ile. Na nyimbo zote tu, kama hii ya kwanza hii ya Tumevipiga Vita. Naomba muimbe. Nashukuru. Tuombe tu kwa dakika moja tu tafadhali. Kwa saa hii. Nilikuwa naomba muombe.
Nimevipiga vita. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo,
nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya uzima.
Nimevipiga vita.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sema jina.
Kwa hivyo mzee amevipiga vita na mwendo ameuma. Hii ndio junior nilibaki, Lisuza Nelson.
Na pastor, ufuate huyu mtu. Naona kichwa ni kama yake.
Ubwari bwemereye nende African Divine Church, ADC Beginner Assembly, the region. Abiko, abasanji bosi ababe muno, bangakoza, babe muno, oluyali lunene, abiko bosi, family ya Ikayaguka, Mrembe mosi, mrembe kandi. Mambala nimba banga koza bashara babimu bosi. Kabananga Kabochi Lisuza. Baba yananga Kaboki Lisuza, ningora amagera. Na ninzibulwa yamba Nitibai Kaboki. Lakini nanzi ninduka abundu ninjenja niliba Niti Kabochi. Lwa ndanyola inyumba Imarama, nenza ilita Niti Martins Wanga. Mbu mukana ukutanga, nangubiri Nyasaye sande kubulamu bwa baba, si ndio? Kwakahulira za mbora paka kwibula, ngani koraza nindi baba umurayi wetu. Koza nindi baba umurayi. Manyi nuba nindi baba uhuli abimi nibili bugana nibabora yari umusakuru murayi, umusakuru wa mibalo, si ndio? Ni a library of wisdom, si ndio? Obugeri, kitabu ch'obugeri, a library of wisdom. Baba yaba rurundi. Alafu kwagena, naturaho, kuna kuzi kusaba hayi kanisa wetu. Nyasaye yareta za bili bugana, nibasala. Lwa yatura musibitali nabola ndenya ikanisa ya Adivai. Nindio yaza mu Adivai ADC. Narwale, nikogena, nakujagiri hayi naturaho. Nakugura ikanisa, lakini Nyasaye nakora ndi, nafungura. Alafu abakurundu b'ikanisa, amalwala kuza fana ziza. Manyora abakurundu b'ikanisa bazi mumba mabasala. Makutura kuzi rundi kwatura kuduka Bomet, Tenwek. Kutura baba nabo muramu. Nimbe Butere mangubira mbola, ndakatura mwitemberi. Ndakahula ivangeli. Ndakatura? Ndakahula? Kwabako be muno bosi, kuzizange mwitemberi kuhula ivangeli. Tuje kwa kanisa kusikiza injili ya Mungu. Nyasaye yakuyanza baba. Nyasaye yakumuyanza. Ambugu. Yaizi mukanisa nambola, ndakogenda, ndakuduka mukanisa, nimetembea hadi nimefika kanisani. Na alikuwanga anafurahi sana. Akikuja kwa kanisa, yaringe a celebration even to us. Kusandiza sana kanisa ino, kanisa ya ADC Kenya, ADC Ibigina, kugenda nindi baba omusakuru kumuha uruyari, baimbore bari bamuha zendebe yaho, badukaza nibabola yikara mahula bura. Shakijiri naduki mihiga jaduchi kwiji, si ndio? Abe naduchi nabola, nzi ni mzee tena mzee mkongwe. Mimi ni mzee tena mzee mkongwe. Nulwa yari mukiguti ara nabola Nyasaye abalinde. Ngani yabola aziza. Kuni kusala Nyasaye aweze kumtembeza. Baba tumempenda. Hata baba anajua tunampenda. Na yeye pia anatupenda sana. Mi najivunianga babangu mpendwa. Naambianga watu babangu mpendwa. Nilipokuja huku nikasikia na nyinyi mnaniitanga principal. Yeah? Principal, si ndio? Yeah. Kuga Nyasaye arakora na manene. Makoboresa indu narakuraga kindu nobe emotional promises are not always good. Yani kuraga kindu munobe muhali fulani na undi notimize dawe. Lakini program ya ndora kunara kutimiza pole pole, ni yali yajaga hizi ndebe. Yes, kurananiza. Mzinguru zya Nyasaye. Nimbe nende region yizi muno, abandu bikale bihule babe kuzindebe. Na Mungu atatenda katika jina. Mungu anaenda kutenda katika jina la Yesu. Kwa sababu Baba alianza, mbona sisi tushindwe? Na ametufikisha mahali tumefika. Asanteni, mtuombee. Mtuombee sana. Mmezidi kutuombea, hata kusimama hivi ni maombi yenu. Mwala kurinda garagara bera na tuliho. Na makusala, Nyasaye aradina, asante sana. Kukusingira nikunyi, kukukona, kukusala. Thank you. Daddy, rest in peace. We love you always. Our moving library, our dictionary. Go well. Rest in peace, Daddy Mzee Lisudza Senior.
Mradi wetu wa ADC, baliko, balina, basandi, na bosi bakobere kulya karundu. Bacherizi bosi mwita lya Mwami. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mirembe ja koza. Mirembe. Mirembe ja mwana mwanetu. Mirembe. Mirembe ja kana ku mwanetu. Mirembe. Mirembe ja mwalimu. Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bananga Florence. Mwene ndainanga njiza kana ku mwanetu. Mwalanga mwifani. Ndainanga
Yesu. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe ja Baba. Mirembe. Mirembe ji Lisudza. Mirembe. Mirembe ja Mwalimu. Mirembe. Bwana asifiwe. Amen. Ayikumbe ya Yesu. Abe mwalimu murahi, abe mulindi murahi. Aninda buza simbe ni cha matonga mba. Baba kalira imbeta. Kamboleza baba ambiti alimia. Nze nala kuhonga kali masiza ganga, lakini baba wewe yazaza mwibugana. Bwana asifiwe. Amen. Ku amingi.
Koza kole yasingire daga yokumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yasingira nabola ndi enanjerize kitume iki. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe kandi. Mirembe. Kituma cha Kabaga, mirembe bosi. Mirembe. Mirembe kandi. Mirembe. Imoloma lya baba yamoloma likumaliza. Yacheriza bituma byanga. Baba. Musazi ya mugoroba saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anda atura mune mbula muramwa yakaginga yakashira hai musibitali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mayira niko dabe. Baba yitsominya libugana lilye. Yamoloma kwibugana lino. Muhandale kutura karunu mpaka kuduka kumara. Baba agendere kindiki ni mirembe kandi amulekere jinde. Ezindebe yamoloma nabola guku mtoto sande. Kumba kubirenge ndakushira zindebe inzu mwene. Sandi zaligale kuguku. Nyasaye akumede. Inze yatanga kusala. Inze nindamanya akora ndi aziza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kusale moyo kwa baba kuzi kusosa. Kali inze ndatuka abundu nimbola baba azi kusosa. Nikibuni yahula buchungu zaidi. Wacheni tumwachilie familia na kanisa, baba aende afanye nini? Apumzike. Sisi ni makama.
Abikona balina libugana lyosi. Bacherizi mwosi, mulembe mwosi. Mulembe. Mulembe muno. Mulembe. Mbekuno wundi wananangange daddy dawe, yo ndaranganyiza daddy kumaliza. Nasikitika nimempoteza. Kuongea nitaongea siku ingine. Na mbarikiwe. Reverend Dr. Kidira.
Indebe zigale lugana na bosi wazi kukonyana kuchezana mlita mwa mirembe bosi. Mirembe. Mirembe ja bobere. Mirembe. Mirembe ja mukogoti. Mirembe. Mirembe ligali. Mirembe. Inze mbere n'ubuyanzi nimizakala. Hambi kunasale.
Hambi kumwizominye, lwimbo, lwimbo lw'obuyanzi, lwimbo, lwimbo lw'obuyanzi, hambi kumusale, hambi kumusale. Kuziriza kuzioni, mwidala lilayi Zioni. Kuzizanga kuzioni, mwidala lya Nyasaye.
Inze mbe n'ububereri. Ndali mu saa 3 ndi saa 4. Nimbula mbozwa arangubira.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Bwali mirembe. Mirembe. Mirembe, mirembe. Mirembe. Abasiomi mirembe. Mirembe, mirembe. Mirembe ja mwalimu. Bwana asifiwe. Amen. Mwalimu komeza naye. Ningira mbese kwa muyanza. Ni musakhulu wetu wa heshima. Gasi musakhulu akhola mba muno ndi twakuyanza. Bwana asifiwe.
Amen. Mulembe, mulembe. Libugana kwa jumla kamucheza mulita Yesu. Mulembe bosi. Mulembe, mulembe. Mulembe ja mwalimu. Bosi haleluya. Haleluya. Yange mshauri mukanisa muno. Bosi haleluya. Haleluya. Nasi ngizaza kushauri amang'ana ga baba murayi sana. Bosi haleluya. Haleluya. Bimbe ndurala natulijengo nagenda ni bienge. Yazaza bora ndi kano mbi mabemu amba masi. Mpaka mwana ni azaza, turangaza mama oyo amba masi. Mpaka zuri mumba, sina mazi, muhanwi, anwi amale, kukana tanga rugendo yaza mukanisa. Bosi haleluya. Haleluya. Yani musakulu kibuni, musakulu kibuni, bagonza no musakulu muhango ita urayi. Ya, babeza mala mbaze bagonze, bamama mang'ana gabo, kindu kila. Bosi haleluya. Haleluya. Aho ni kila saa ya mugasi. Bana nga Jane Musemba Shemu.
Obwali. Nilibugana lyosi kwa jumla kuchelize mirembe bosi. Mirembe. Mirembe kandi. Mirembe. Na bosi haleluya. Haleluya. Kunyi kukomboleza Lisudza. Kumanya koweza naye kondebe. Babitu yakuyanza na kandi kwamuyanza. Akukola genyeka.
Ukali kobere nikivune bibazi baza nakobe nave mukuru kuhoge nana kukwanira. Nakobeza nave Jumapili mkebe uyu mayinzi makujisuza. Tulikuwa tunafanya kazi. Kandi lwa yahulaga bibazi baza mabora muzi yengo kondora makuzia kumurora makuha vya vene vyo. Mateba mwabitiza bulayi nakunye kwamara bulayi. Sunday. Rugendo lulahi. Lisudza aduke murayi. Kulita bananga Florence Mideva Imbahari.
Boli mulembe. Mulembe. Mulembe kandi. Mulembe. Ibugana mulembe. Mulembe. Mulembe kandi. Mulembe. Nzi Lisudza.
Muyayi wetu Simeon Lisudza, yinzi nu muyayi wetu. Umifo mmau mulogobo, nzi umifo mmau mulogobo. Kwikala hala kwikalanga naye, abola mwanetu, nanzi mbola kufaiza mukanisa. Mbu mbe nubeleli ku Simeon Lisudza kalunu amali kutula mukanisa muno. Bobosi abanyala kubi batula mukanisa muno.
Olwa khupiwa ngesibi, olwanyakhananga muno, ililimbo tselesinja unzitsulilanga. Unzitsulilanga ise, unzitsulilanga. Ritsanga sino lia emi, unzitsulilanga. Mukhutitikhana khwosi okhwomusibala sino, ne mango moyo khasotso unzitsulilanga. Unzitsulilanga ise, unzitsulilanga. Ritsanga sino lia emi, unzitsulilanga. Oh, Yesu wanje, unzitsulilanga. Hallelujah, hallelujah. Khulwa yaka simbendanga mumatinyu, mumatoro, kosi kali amalayi, unzitsulilanga. Hey Yesu, unzitsulilanga. Yesu wanje, ritsanga sino lia emi, unzitsulilanga. Singa samwana khubana, umbelanga tsimbabasi, Mulongi welikulu ne sibala, nako khuchenya singa yabilonga. Nyasaye, Nyasaye wa toto. Nyasaye, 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 Nyasaye wa toto. Ni wina wechelesianga khu Nyasaye, mulongi weliuba nende omwesi, nako khuchenya singa yabilonga. Nyasaye, Nyasaye wa toto. Nyasaye, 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 Nyasaye wa toto. Ni wina wechelesianga khu Nyasaye, mulongi we tsinyanza ne tsisolo, nako khuchenya singa yabilonga. Nyasaye, Nyasaye wa toto. Nyasaye, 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 Nyasaye wa.
Gasiza urendo lwa Yehova Nyasaye. Bana bebe Mwami ubagasize. Yes. Ihili gasizwe. Yes. Ibugana ligase. Yes. Ibugana lye mugamba naho dikolindile Mwami nalibe linono. Yes. Musigo shetani kumugaya nizinguru za Yesu apate kushindwa. Musigo uyu apate kushindwa. Kumanya burahiza hamaliga gabe musigo amayaza amoraho na musigo mugaya Mwami usiene. Mwami dubaga. Mwami duya. Gasiza hango zana. Yehova Nyasaye baromba mundu kumaroba na mwalimu yana kumaroba. Gasiza rugendo rwirwe. Mwita Yesu Mnazareti.
Wikoza wange! Wikoza wange!
Wikoza bane! Wikoza bane!
Ayubu alikuwa mtu mwenye kumcha Mungu. Yote yakatendeka yake chini ya Ayubu. Ayubu akavumilia yote. Majaribu Ayubu akavumilia yote. Sisi tumuombe Mungu atuongoze ndani ya maisha yetu, tutaishi naye milele tukimwabudu Mungu. Majaribu mengi Ayubu alipata, watoto wakafa, mali ikaisha, yote yakatendeka yake chini ya Ayubu. Ayubu akavumilia yote. Baba ni asante, wewe ni mtakatifu Baba. Enda fariji watoto Baba. Ukwetegemee ndio njia ya safari yetu Baba, tunajua hata pia sisi tutaenda huko. Wewe ndio mwamba ushika kwa neno lolote, bali kwa kuomba na kusali na kushukuru kila wakati. Haja ujulikana kwako ni mwamba. Baba, wafariji na kuwapatia nguvu wapate kujua ni Mungu. Asante kwa sababu ya hayo yote kutendeka. Ni katika jina lako nimeomba na kuamini.
Wabe murogobo mwana wange.
Bwana Yesu.
Akiza muyanzi.
Sunday uliniongelesha